Nyosha mikono juu. Baba Mungu, ninakushukuru. Pokea sifa na utukufu kwenye kiti chako cha enzi.
Asante.
Ninaomba neema yako na upako wako uendelee kutamalaki mahali hapa.
Kwa jina la Yesu.
Ukuu wako na nguvu zako kwa utukufu wako ukaendelee kudhihirika. Ninafunga kila falme za majini na mapepo, falme za shetani pande zote za dunia nzima, mpaka hapo kila mahali unapokaa wewe mwanadamu,
Kwa jina la Yesu.
ninaziharibu.
Katika jina la Yesu.
Anga likapate kuwa wazi, maserafi, makerubi na serikali ya mbinguni, karibuni kwa utukufu wa Mungu.
Asante.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Naomba neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kile cha 16 mstari ule wa 23 hadi ule wa 30. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye shughuli. Sawa sawa. Leo ni ibada ya kukata minyororo ya shetani katika maisha yako. Hata kama wamekufungaje leo inakatika katika. Hey! Hiyo unaijua uijui, Bwana ataniongoza nitaikata. Ulipofungwa fungwa utoki usongi mbele, itakatika.
Amen.
Na malango yako yatafunguka.
Hallelujah.
Hey!
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Ninaona jeshi la malaika limeshashuka kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Asante Yesu.
Ni wewe tu. Amen.
Amen.
Ninaomba soma.
Nami nitasoma Matendo ya Mitume 16 mstari wa 23 hadi 30. Na neno linasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru mlinzi wa gereza walinde sana. Naye kisha kupata amri hii, atawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia hivi, aliyekosa leo shauri yake.
Haleluya, pigia Yesu makofi.
Aliyekosa shauri yake.
Haleluya.
Mungu akileta ujumbe wake ni wa siku hiyo hiyo.
Asante Yesu.
Na ameniahidi na amenieleza.
Haleluya. Haleluya.
Ninaona jeshi la malaika wa kila kitengo wako tayari.
Pigia Mungu makofi.
Nawe sema, Bwana niko tayari.
Bwana, niko tayari.
Nichunguze, nimefungwa wapi?
Nichunguze. Nimefungwa wapi?
Pengine mimi ninaona mahali fulani tu.
Pengine mimi naona mahali fulani tu.
Nichunguze Baba, atakuchunguza.
Nichunguze Baba. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tumesoma neno la Mungu, tunaona Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wamefungwa katika gereza. Tena kabla ya kufungwa walipigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ilitokea kimwili. Sasa hivi naongea habari Za kiroho katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawekwa gerezani. Wale waliowafunga walijua kwamba habari yao imekwisha.
Amen.
Hata na wewe kuna ambao wamekufunga wakajua habari yako imekwisha. Mimi nakwambia leo panga linashuka.
Hallelujah.
Panga hilo ni jina la Yesu.
Amen.
Panga hilo ni jina la Yesu litakata.
Hallelujah.
Paulo ni sawasawa na mtu vile anapokupeleka ndani, anajua utoki, si ndio?
Amen.
Sasa na kiroho ukiona mambo fulani hayaendi, unakuwa umefungwa katika ulimwengu wa roho, wanasema hatoki. Mimi nakwambia unatoka.
Amen.
Na kuahidi unatoka.
Amen. Asante Yesu.
Umenielewa?
Amen.
Na kuahidi katika jina la Yesu unatoka.
Pigia Mungu makofi. Asante Yesu.
Anza kutafakari ni wapi umefungwa. Nataka uanze kujielewa. Wapi unaona vitu haviendi. Maana Mungu ametuweka hapa ili kwamba kila jambo tukitaka lifanikiwe.
Amen.
Lakini unakuta haliendi, akili zako zimechoka.
Kweli.
Ni sawasawa umewekwa katika chumba, nasema chumba cha ndani. Huoni ukuta, huoni huku, huoni huku, unakaa tu. Hata wewe ichunguze. Kuna mambo huoni mbele, huoni huku, umewekwa katika chumba cha ndani. Katika ulimwengu wa roho, ninakwenda kumwita Bwana, utatoka.
Amen.
Sawa sawa.
Asante Yesu.
Mnanielewa jamani?
Amen.
Mimi napendaga nimfundishe mtu kitu aelewe, alafu nipite kwenye maombi.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo na Sila, kwa nini waliomba kwa jina la Yesu wa kutumia jina lingine? Liko jina ambalo ni kiboko cha shetani.
Amen.
Liko jina ambalo ni jina lenye nguvu, lenye uthamani kuliko vitu vyote Mungu ameumba hapa duniani.
Amen.
Hata mbinguni ninakwambia, akamwita mwana wake wa pekee, ndiye aliyenituma, niko naye, ninakwenda kumuomba sasa.
Amen. Yes. Amen. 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 Pigia Yesu makofi kabisa.
Wakamweka Paulo na Sila, wakajua hawatoki, wakamwekea na walinzi. Sasa na wewe kwenye ulimwengu wa roho umefungwa, unawekewa walinzi, si walinzi wa binadamu, unawekewa majini, unawekewa mapepo, unawekewa mizimu, usitoke. Mimi nakwambia hivi, yule wakati ule alikuwa ni mwanadamu akasema nije wapi nifanye niokoke? Hawa majini mapepo mimi nawamaliza wote.
Kwa jina la Yesu.
Umenielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen. Asante Yesu.
Milango ya gereza ikafunguka.
Amen.
Ninaombea mambo mawili. Nitakwenda kufanya maombezi katika milango, sio milango ya nyumba. Milango ya baraka unaona imefunga, nataka ikafunguke.
Amen.
Ya pesa ikafunguke.
Amen.
Ya ndoa ikafunguke.
Hallelujah.
Matamanio yako yakafunguke.
Amen.
Hey, Paulo na Sila walipoomba milango hiyo wakatoka, na vitu vyako vitatoka.
Amen. Amen. Amen.
Sijui mnanielewa?
Amen.
Kiroho na kimwili vitatoka.
Amen.
Wewe anza kuandaa moyo wako kuanza kuona mambo yako.
Amen.
Andaa kuona kwamba unakwenda kuyaona na utayashika.
Hallelujah.
Wakafunga. Mstari wa ngapi? Wa 24. Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Pingu hiyo, minyororo. Unapowekwa ndani katika ulimwengu wa roho, bado wanakufunga minyororo.
Amen.
Sasa minyororo hiyo ninayokuambia utaona huko ukichubuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukafungwa minyororo katika pesa zako.
Ni kweli.
Unaunganika, ikitoka hii wiki hii imetoa mambo mazuri, wiki ijayo imeshuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani yako inaweza kufungwa minyororo, nataka ikakatike katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Jina litaita jina la Yesu litakata.
Kwa jina la Yesu.
Na wewe sema ninakata minyororo.
Nakata kwa jina la Yesu.
Ninakata katika jina la Yesu.
Nakata katika jina la Yesu.
Wewe unaijua ni ipi ile Bila ile kamba kukatika atatoka.
Hapana.
Kuna jambo fulani wewe unashindwa kulifanya. Kwa nini? Kuna nyororo, si ndio?
Amen.
Sema ninaikata minyororo ya faraka,
Naikata. Ikata.
ya umasikini
Naikata kwa jina la Yesu.
na vingineyo na kadhalika.
Hallelujah.
Haleluya! Usikate tamaa. Paulo na Sila walikuwa hawakukata tamaa, walikuwa na Yesu wa kweli.
Amen. Amen.
Hao ndio maana Biblia inasema mtakapopelekwa msifikirie mtafanya nini.
Kweli.
Liko jina la Yesu ambaye wewe ukiwa naye yule wa kweli, sio yule Yesu wa harambee, sio yule Yesu wa kusema leta pesa upone. Mimi nakwambia huyo ni Yesu wa uongo.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi.
Huko ni kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Watu wengi mnateseka mkiona mko na Bwana Yesu, mnasoma Biblia, mnaimba Paulo na Sila waliomba wakiwa gerezani, milango ikafunguka. Lakini nakwambia milango kwa nini haifunguki? Mnabaki kusema Yesu ana upendeleo. Hapana, yuko Yesu wa uongo.
Amen. Yes.
Umesikia?
Ndio.
Utamjuaje? Kwa mafundisho yake na kwa matendo yake.
Kweli.
Sasa hivi Yesu anarudi. Utukufu wa kanisa la mwisho unaanza kazi na utaonekana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na kwenda kukuombea yale ambayo yalikuwa yawezekani katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata kama wamekufunga na katapila litakatika.
Hallelujah.
Mimi nakwambia wamekufunga kwa mdomo utakatika.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Nahitaji maisha yenu yabadilike, mumfurahie baba yenu.
Amen.
Mmesikia?
Amen.
Amenituma kuwatia moyo tusonge mbele.
Hallelujah.
Sihitaji maisha yako kuporomoka.
Amen.
Hapa sio kwa Yesu wa rushwa.
Yes.
Yesu wa rushwa una shilingi ngapi nikuombee? Huyo Yesu usifikiri hata siku moja utaomba ufanikiwe. Unaibiwa.
Kweli.
Umesikia? Hapa sio kwa yule Yesu wa kitabu cha mama mchungaji.
Ndio.
Umeliwa wewe.
Amen.
Hapa sio kwa Yesu wa ubatizo wa kikombe. Simjui huyo Yesu mimi.
Kweli.
Labda wewe unamjua, sawa, mkatae, mwambie toka kwangu.
Toka kwa jina la Yesu.
Anakupotezea muda wako uangamie, anakupotezea muda wako, jehanamu inakuja ukachomwe.
Ndio.
Yesu anakuja, wengi watalia, watasema Yesu, mimi nilikuwa naenda kanisani. Mimi nakwambia na ubatizo wa kikombe, kataa.
Toka kwa jina la Yesu.
Nakwambia kama ilivyo, umekuja mwenyewe, utarudi mwenyewe.
Amen.
Mambo ya kusema baba yangu mama yangu, simama wewe kama wewe.
Amen.
Paulo na Sila kwa nini walifungwa magerezani? Ili kwa sababu walikuwa wanazuiwa wasiseme kweli.
Kweli.
Sasa Baba Mungu akawaambia, ngoja mimi ni mwamba nitawaonyesha. Kwa akili zao za kibinadamu wakaweka gerezani.
Hallelujah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wao wanao silaha ambao ni jina la Yesu.
Amen.
Wakaita lile jina la Bwana Yesu, Yesu. Tetemeko likaja. Leo katika ulimwengu wa roho, hata kama wamepiga zege la namna gani litaachia.
Hallelujah. Hallelujah.
Pokea imani, mimi nakuambia ninaachia.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sawa sawa.
Amen.
Na kule walipokufungia, kama ni magorofa ni majengo, kwenye ulimwengu wa roho yatawaangukia wao.
Kwa jina la Yesu.
Asihitaji mtu abaki gerezani hapa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo na Sila waliomba, waliomba, milango haifunguki. Unafunga wiki, miezi, lakini wewe umewekwa mfungwa milango. Lakini pia ninatangaza, kama yuko mtu anakufunga funga, ole wake.
Amen.
Nasema nini?
Ole wake.
Nasema nini?
Ole wake.
Imeandikwa hivi, tuko katika vita vya kiroho.
Amen.
Sasa ninaenda kuachilia vita vya kiroho kwa ambaye anakufunga funga, anakufanya ulale vizuri, anakufanya ufikiri vizuri, yeye anakuta.
Hallelujah.
Hapana, sikubali aise, sikubali, sikubali.
Amen.
Kama nao ulikuwa unafunga funga watu na minyororo, wacha, rejea, tubu, Mungu anakupenda.
Amen. Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Mtoto anasoma shule amefungwa mnyororo, ubongo utakatika leo.
Hallelujah.
Mume hata kanga kukuletea kuletea, akitaka kuletea kanga na kuletea kitu kibovu bovu, haoni kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona minyororo katika mashamba hayazai, maduka, Na mengine ambayo hamuyajui yanakwenda kufunguka.
Haleluya, pigia Yesu makofi.
Lakini pia ninatangaza vita kwa yule ambaye anakufunga wewe.
Amen.
Ninatangaza vita kwa yule anayekuendea kwa mganga.
Haleluya.
Ninatangaza vita na vita vimpate.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza vita anaichezea Tanzania. Ninatangaza vita anayetumia jina la Bwana Yesu kudanganya watoto wa Mungu.
Amen. Haleluya.
Sitakubali. Simama imara, mtetee Bwana Yesu.
Amen.
Sasa wengi wanaona wako na Yesu, kumbe kuna Yesu wa uongo.
Kweli.
Umefundishwa mafundisho ya uongo. Yuko mpinga Kristo. Wewe unabatizwa kwenye ubatizo wa kisima, alafu unasema unamtetea Bwana Yesu. Unamwangamiza Bwana Yesu.
Kweli.
Ndivyo Yesu alivyotolewa kwa watu. Watu hawaelewi hili jina, watu wanatafutia pesa. Mimi nakwambia hasira yangu, hoho, Mungu amenipa hasira ya kusema kweli.
Amen.
Na nitasema kweli, na wewe usiogope, hakuna kitakachosimama mbele ya Bwana Yesu.
Haleluya.
Nani anasimama mbele ya Bwana Yesu?
Hakuna.
Aliingia kuzimu, akamnyang'anya funguo, akampiga.
Yes. Amen.
Akafa, akakata zile sanda, akafufuka. Leo hii Mungu ndo amemwita jina la yeye peke yake.
Hallelujah.
Sasa watu wakadanganywa, kuna Yesu, kuna Yesu aina nyingi.
Kweli.
Unapoteza muda wako saa ingine tukapofushwa. Wewe unakuta Yesu wa ajabu ajabu tu, kero kero tu, kaa hapa una kiasi fulani utaombea. Huyo sio Yesu anayefungua.
Ndio. Amen.
Nataka yule Yesu aliyeniita mimi, ambaye ni upanga.
Amen. Amen.
Nikikwambia simama, simama, nenda, nenda, iwe iwe.
Amen. Amen. Hallelujah.
Lakini mioyo ya watu imejeruhika mingi.
Kweli.
Hakuna mtu anapenda afundishwe uongo. Upo.
Hapana.
Lakini upumbavu ukifundishwa ukijaa kwenye moyo wako, halafu sasa unamtafuta Yesu wa kweli, vinagongana hapa, unabaki na jini maswali. Sema toka jini maswali.
Toka jini maswali.
Mafundisho ya maswali toka.
Mafundisho ya maswali toka.
Sikuhitaji.
Sikuhitaji.
Ninahitaji nguvu ya Bwana Yesu.
Nahitaji nguvu ya Bwana Yesu.
Yesu aliye hai.
Yesu aliye hai.
Unapenda nikuambie, atakapokuja ataangalia.
Amen.
Unaweza ukasema umeokoka, lakini kuna Yesu wa kifo, una Yesu wa uongo.
Kweli.
Utashangaa mwenzako ameokoka ananyanyuliwa. Mbona na mimi nimeokoka, sitendi dhambi, kumbe umepokea Yesu mfu. Unampokeaje? Kupitia kiongozi wako ambaye ni baba yako wa kiroho, jinsi alivyo na wewe ulivyo.
Amen. Amen.
Ndio maana nakwambia wewe ni mtoto wa Hebroni.
Hallelujah.
Yesu niliye naye, wewe nenda.
Amen.
Usiende katika maovu, utafanikiwa. Maana mwingine anasema, nabii amesema mimi na Yesu naenda kuvunja nyumba kwa jina la Yesu, utakamatwa.
Amen.
Tena ukamatwe haraka kabisa.
Amen.
Unaenda kuvunja ndoa ya mtu kwa jina la Yesu, we sio Yesu huyu hapa.
Kweli.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Lakini si mlaumu kwa sababu hata huyu amejeruhika jamani. Pata picha mateso aliyopata Paulo na Sila, waliombaje? Waliombaje? Wewe unafikiri walitaja jina la nani?
La Yesu.
Nataka leo tukataje.
Hallelujah.
Angalia wapi kuna minyororo, ni kwenye tumbo, ni kwenye miguu. Utaiona, sijui umeelewa.
Amen.
Familia inafungwa mnyororo, hawaelewani, hawaji kukuona. Anafunguka kidogo, ameshapigwa nyororo. Nakwambia itakatika.
Kwa jina la Yesu.
Na kuna watu wako 27. Kuna watu wanaendea kwa waganga na bado kuna minyororo inawafuatilia. Nasema hivi, kitakachompata huyu anayekuvuta sijui, ataona.
Amen. Pigia Yesu makofi kanisa. Hallelujah.
Kabisa. Iko fimbo ya kumpiga shetani.
Amen.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Ni jina la nani?
La Yesu.
Sasa sio Yesu wa michango. Mtaomba sana hamna kitu.
Kweli.
Sio Yesu wa harambee, mnafilisika tu.
Ndio.
Hala hatoi baraka. Yesu ni tajiri sana.
Amen.
Ana kila kitu.
Amen.
Anasema leteni mizigo yenu hapa, nitawabebea.
Amen.
Umekuja hapa akubebee.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, tazama wapi kuna minyororo.
Wanatazama wapi kuna minyororo?
Watu wengine wana minyororo hata hawezi kuvaa nguo nzuri. Hata chakula kinafungwa. Wanafunga mahindi, hata mkate, hata sukari usipate. Alafu wanasema tuone atafika wapi. Rudisha nyuma. Paulo na Sila walisema tumewamaliza, ikawaje?
Walitoka.
Kwanza naona wengine wanashaanza kutoka tu ile nazungumza.
Hallelujah, mshangilie Mungu.
Wanatoka, wanatoka.
Asante Yesu.
Lazima minyororo itii sauti ya Mungu.
Amen.
Ifanyaje?
Itii sauti ya Mungu.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mpaka nimefika hapa. Hakuna mtu anaweza kuniloga dunia nzima.
Amen.
Aya, shetani mwenyewe haniwezi.
Hallelujah.
Hakuna anayesimama mbele yangu.
Amen.
Sema ni kama mwanadamu, hata mtu tu naweza nimsalimia, hata kama naniloga namcheka tu, namshangaa. Nacheka.
Amen.
Sasa hata na wakwako ninawashughulikia.
Amen.
Na wewe nataka ifike mahali wakikuona wakimbie.
Amen.
Au sio?
Amen.
Lakini nawe acha kurudi rudi kule kuchimba chimba vitu.
Amen.
Acha. Acha. Si unakuja kwa Yesu najifanya umeokoka, kesho kutwa kwa mganga sijui Sele, sijui Asumani, na mwingine sijui Juma, mwingine kwa jina lake, kadhalika dunia nzima mahali popote. Wacha.
Amen.
Nina uwezo wa kujua mpaka mganga anayekuloga. Wengine ninaona hapo wanaenda kwa waganga, na wengine naona huko wakiwa wanaangalia kwenye YouTube, wanatoa mkopo, yani kwa mganga mkopo kwamba nifanyie kazi. Mimi nakwambia nyie waganga, acheni kuwadanganya watoto wa Mungu, njooni kwa Yesu.
Amen.
Usicheze na watu wa Mungu waliookoka.
Kweli.
Kama ulichezewa ni zamani, hapa no.
Amen.
Hapa hakuna.
No. Yes.
Unataka usichezewe, kaa hapa.
Amen.
Mimi sichezewi na watoto wangu wachezewi.
Amen.
Na vitukuu vyenu havichezewi. Mali zenu hazichezewi.
Amen. Amen.
Baraka zenu hazichezewi. Urithi wenu hauchezewi.
Hallelujah. Amen.
Sasa unataka nini tena? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda sana Yesu.
Amen.
Toka nimemjua Yesu wa kweli, mimi sijawahi kuwezekana kulogwa.
Hallelujah.
Lakini zamani nilikuwa nimeokoka na ninalogwa. Nafanyaje?
Hallelujah.
Na wanaoniloga na wajua kabisa. Na wanasema Bwana asifiwe. Haleluya! Nakwambia eti. Lakini Mungu aliniweka kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Akanificha, akasubiri nipitie hayo mapito kama nilivyopitia, kama kina Paulo alivyopitishwa. Kanitoa.
Amen.
Jina la Yesu na mimi nikatoka.
Amen.
Sasa wanaotamani tarudi imekula kwao.
Yes.
Na wewe nasema haurudi.
Hallelujah.
Nikitamka kitu kimekuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko milango imefungwa. Ukiona unataka kufanya jambo hakuna, kuna mlango umefungwa.
Amen.
Hiki tafuta milango yako imefungwa. Nitafanya maombi mara mbili ya kufungua milango.
Hallelujah.
Kila mlango.
Amen.
Na natamka kwa jina la Yesu usifunguke tena.
Amen.
Usifanyaje?
Usifungike tena.
Vitu vije tu. Vitu vishuke tu.
Hallelujah. Amen.
Uzima wako, uponyaji, hiyo ni dakika moja tu.
Amen.
Kuna watu hapa wameshawekewa milango ya kwenda jehanamu, kufa. Nitaifunga hiyo, nitakufungulia uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Na mlango mmoja wapo kwenda jehanamu ni kukataa kuokoka.
Kweli.
Utaki kuokoka, ujue tayari umekamata mlango Jehanamu, mlango wa mbinguni umefungwa. Lazima nikwambie kweli.
Amen.
Mtu mmoja amesema ni mahali pazuri, amemwona Yesu, yeye kaona kitu.
Hallelujah.
Sasa kuna Yesu wa wastage of time.
Yes.
Hapa sio huyo.
Amen.
Alisema watatumia jina langu, watawazubaisha wengi, na ndivyo ilivyo. Watu wanakuwa Kristo ni kuchoka, kuchoka. Sitaki kuchoka hapa.
Amen.
Ukichoka labda umefanya kazi, umeshika baraka kweli, unasema nipumzike kidogo sasa, au sio?
Hallelujah. Amen.
Hii ni kuchoka maisha, sitaki kusikia.
Amen.
Kuchoka maisha sitaki nini?
Usikia.
Au unapenda kusikia kuchoka maisha?
Hapana.
Sema nakata minyororo ya kuchoka maisha kwa jina la nani?
Nakata minyororo ya kuchoka maisha kwa jina la Yesu.
Nikiwa nabii hapa natamka ikatike.
Hallelujah.
Na wewe anza kukata.
Nakata minyororo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Itaje, taja mambo ambayo yamekushika, taja.
Nakata minyororo ya maskini, nakata minyororo ya faraka, nakata minyororo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Simama, anza kukata. Hivi kata.
Nakata, nakata, kata hiyo minyororo wana wa Mungu, kata minyororo ya maskini, kata minyororo ya njaa, kata minyororo ya faraka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Pokea nuru. Haya, kaa. Bado kazi haijaanza hapa, ilikuwa naanza nini? Kujiandaa. Sawa sawa.
Hallelujah.
Bidhaa yako inaweza ikafungwa mnyororo, haifunguki.
Kweli.
Na kuambia liko jina kubwa kuliko majina yote, na yupo huyu ambaye ndiye mkubwa kuliko yote, yupo ndani yangu.
Amen. Amen.
Hali hongo, anasema kweli, ana upendo, si mlafi, si mnyang'anyi, haangalii una suti, haangalii umevaa malapa, yeye anakuangalia ulivyo.
Yes. Amen. Amen. Ni kweli. Ni kweli. Amen. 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 Pigia Yesu makofi kanisa.
Sawa sawa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Sasa watu wengi wanakuwa wanafunguliwa kwenye maombi kama waganga wa kienyeji.
Kweli.
Nataka nikwambie.
Ndio.
Sasa watu wengine hawataki kusikia habari ya Yesu, wanaona kama kila mahali ni hapa, sio hivyo, hapa ni kweli na nitasema kweli mpaka atakaporudi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini kuna Yesu wa uongo, ndio maana utasikuta mahali unafundisha uongo. Kwa hiyo unakuwa ni uongo, inachanganywa uongo na sasa penda kupata kweli.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ninakushukuru, ninakutukuza.
Asante Yesu.
Wangapi kuna jambo wanakuwa nasonga mbele narudi nyuma? Nataka nikufundishe kwanza. Sawa sawa.
Amen.
Uliona Paulo na Sila walipokuwa gerezani, kulikuwa kuna naye anawalinda.
Amen.
Ana? Aha. Sasa ni katika ulimwengu wa roho kuna walinzi.
Amen.
Yanakuwa majini, shetani, majeshi yake, sawa sawa.
Amen.
Sasa na sisi wana wa Mungu, ukiwa umempokea Yesu ule wa kweli, kuna malaika wa Mungu wanakuwa kulinda baraka zako na kutembea na mali zako.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Lakini sasa ukiwa sasa kwa yule Yesu wa uongo, utakuwa kuna majini, kuna mapepo ya kulinda mali zako na kukulinda ufe.
Kweli.
Sasa ukiwa na huyu Yesu wa kweli, nakwambia hakuna jini atasogea.
Hallelujah.
Wakitumwa hii wanashika breki hao. Mizimu ikija na moto.
Amen.
Wakisogelea kazi yako, hatuitaki.
Amen. Asante Yesu.
Sasa ukiwa na yule Yesu wa kuzuga ambaye haendi mbinguni, ni mpinga Kristo, unalogwa mpaka unakoma, unafungwa mpaka unakoma.
Kweli. Kweli.
Halafu sasa wanakufanya unakuwa na roho ngumu, unaona kama Mungu hayupo. Nikwambie kitu, Mungu yupo.
Amen.
Mimi sijaona mtu anaweza kunifunga tena, wala hayupo wala atakaa atoke.
Hallelujah.
Ninakwambia ukweli ati.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Wala hakuna wa kufunga mtoto wangu, wala hatatokea.
Amen. Amen. Shangilia Mungu.
Kama ukienda na mimi, hata sufuria yako haitalogwa.
Yes.
Sawa sawa.
Amen.
Hey, nataka fasta haraka.
Amen.
Ni kwa uwezo wa Mungu, sio kwa akili zetu.
Amen.
Umejeruhika moyo, Mungu autengeneze moyo wako.
Amen.
Kuna watu wana majini yanaitwa madeni. Yaani yanakulinda tu usishike hela, madeni tu yanaongezeka. Likishuka hili deni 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 deni, ndio na mnyororo wa madeni wewe.
Amen.
Vipi, umeelewa?
Amen.
Kuna watu wana minyororo ya chuma ulete. Ukishika hela tatizo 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 tatizo, hiyo minyororo hiyo, umeelewa?
Amen.
Kuna watu wana minyororo ya mipango. Una mipango mizuri, hakuna hata moja unatokea.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Sikulaumu wewe, minyororo. Sasa walinzi wanalinda nini? Mipango yako. Wanalinda nini?
Mipango ya
Wanalinda nini?
mipango yetu.
Lakini yuko Yesu sasa.
Amen.
Hawatalinda mipango yako.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Naona malaika wameshuka, wengine na hasira, wanataka kuanza kukata hapa kabisa.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Asante Yesu.
Sawa sawa.
Amen.
Usiogope mchawi.
Amen.
Wewe njoo hapa kwa Nabii Hebron, tashughulikia.
Amen.
Kama unabisha, nasema wakusanyike dunia nzima, hata sikuhoi.
Hallelujah.
Viongozi wao silishakamata.
Yes.
Sasa unaogopa nini? Twende mbele bwana.
Amen.
Moyo wako ukae vizuri, baraka zako zikushukie.
Amen.
Naomba usiwe na haraka, nafanya maombi, yani napekechua haswa.
Amen.
Mpaka asili ya uchawi kwenu inayokufuatilia naitaka ing'oke.
Hallelujah.
Hey!
Amen.
Sawa sawa. Wengine picha zao zimefungwa fungwa mafundo ikafunguke,
Kwa jina la Yesu.
au sio?
Amen.
Mpaka sura wengine zimefungwa zimebaki kwa ngumu. Huyu sio sura yake huyu, sura yako itakuwa smooth.
Hallelujah.
Maana wanaume wanasema mimi na sura ya kiume. Kuwa na sura komavu komavu sio kubarikiwa.
Hallelujah. Amen.
Mungu amekuumba na sura mzuri. Lakini mwanaume ati na machurusi tu mpaka huko. Mimi siogi. Hapana. Huyo amefungwa na pepo la uchafu.
Kweli.
Kuna watu wengine wamefungwa minyororo mpaka hawana heshima hata kwenye ndoa zao. Hajali mume, mke hajali. Wanaangaliana kama watoto wadogo tu. Baba akija ataambii karibu. Hivi jamani, ndo nimekuja kwenye ndoa ndo hivi jamani. Mbona baba yangu na mama kule anamwambia karibu? Hayapo.
Yapo.
Iko minyororo ya hasira. Watu wanaangaliana ndani ya nyumba kama mbwa. Nataka ije amani.
Amen.
Nataka ije uzuri.
Hallelujah.
Sasa kuna walinzi wa kufanya wewe usiwe na furaha. Kuna walinzi wanahangaika na wewe majini na mapepo na wachawi, kuhakikisha kwamba wewe hata nyumbani hutaki kukaa, hata kwenye nchi unataka kukimbia, hata kufanikiwa usifanikiwe.
Kweli.
Mimi na hao ninaomba watumishi wakae pale mlangoni, atoki mtu, na wengine watakaa hapo, watakaoruka huko hawarukiki, tunatoa.
Amen. Hallelujah. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Minyororo mpaka kazi zako. Wewe kuna na bosi, wewe unaona tu wengine wanaangalia, wewe utaonekana haswa.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu tunatua.
Amen. Amen.
Umesikia?
Amen.
Sijui unafukuzwa, nimesema ufukuzwe.
Amen.
Nimekupa bure toa. Yesu huyu ambaye imba imba imba. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Uchawi, uchovu utoke kwanza.
Kwa jina la Yesu.
Fahamu ikae vizuri.
Hallelujah.
Unajua pia ukiwa taira taira hata baraka zako huwezi kujielewa leo zikikujia.
Kweli.
Saa ile ingine tupo nafikiria njaa. Funga njaa.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Unapenda nikwambie?
Amen.
Unajua mimi simjui Yesu wa ubatizo wa kikombe. Wewe unamjua?
Hapana.
Ha?
Unajua mimi simjui Yesu wa ubatizo wa kisima. Wewe unamjua?
Hapana.
Unajua mimi simjui Yesu ambaye hataki watu waokoke. Wewe unamjua?
Hapana.
Unajua mimi simjui Yesu wa kuabudu sanamu. Wewe unamjua?
Hapana.
Lakini si umekwisha kuwasikia?
Yes.
Sasa si uliwafuata na wengine, si ndio?
Mhm.
Sasa ulikuwa ungeenda wapi? Kwa Yesu anayejulikana au asiyejulikana?
Inajulikana.
Kwa hiyo ulikuwa unakwenda jehanamu.
Aha.
Sasa nao wanaohubiri habari za huyu Yesu wa ubatizo wa kikombe wanamjua Yesu.
Hapana.
Tusome kwenye katiba hii hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yupo. Sasa wewe kwa nini unaenda kumuomba kufungua? Atakufungua nini?
Hawezi.
Kwa hiyo unaenda kwa mapepo sasa.
Mhm.
Amesema hivi kwenye kitabu chake Ufunuo 22:18-19, atakayeongeza au kupunguza neno langu hataenda mbinguni. Ndio hivyo sasa.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo sasa bila kubadilika hauendi. Katiba ni hii hapa.
Amen.
Come now.
Mm.
Sipoteze muda wako.
Amen.
Sasa ulitoa sadaka kwa Yesu wa namna hiyo mara nyingi na mafungu ya 10.
Mm.
Sasa kwa leo unasema anene, atanena huyu Yesu usiyemjua?
Hapana.
Kwa hiyo ulipata hasara.
Ne.
Unataka hasara tena?
Hapana.
Unamjua Yesu wa kikapu cha mama mchungaji?
Hapana.
Si uliambiwa ukaona ni Yesu ukafanya.
Ndio.
Sasa hujakwenda, hujapelekwa kuzimu.
Nimekwenda. Ndio.
Sasa njoo kwa huyu Yesu.
Amen.
Ilifika mahali mapepo wakamwambia mtu fulani, Yesu wako simjui, wa Paulo namtambua na kumwogopa, Yesu wa Nabii Hebron anatambulika na kuogopeka.
Amen. Amen.
Sasa ama Yesu wengine nawe sema siwatambue.
Hallelujah.
Naona watu wanapopotezwa, nitasema kweli ikuweke huru.
Ndio. Amen.
Unamfahamu Yesu wa kuomba kupitia sijui mtu gani aliyekufa,
Hapana.
sijui walioenda mbinguni?
Hapana.
Mimi namjua Yesu aliyesema hivi, mimi peke yangu niombe kupitia jina langu basi.
Amen.
Sasa wewe unakwenda wapi? Kamu ubadilike.
Mm. Amen.
Umeshamsikia huyu Yesu wa elfu elfu, dola 2000, 3000, kaa hapo, umeshamsikia?
Hapana.
Si umemuona, umemsikia huko?
Ndio.
Na wewe si wengine tulikwenda?
Ndio.
Mimi simjui Yesu huyo bana.
Amen.
Wala hayupo mbinguni.
Amen.
Yupo kuzimu.
Yes.
Umekwenda kukaa kwenye kiti, wekewe mikono, huyo Yesu asiyejulikana akubariki, utaondoka na mikosi mpaka ukome.
Kweli.
Maana huyo Yesu na yeye ana maprofeti wake, ana mitume, ana wachungaji, ana wainjilisti na kadhalika.
Kweli.
Sasa tusipotezwe.
Amen.
Iko shida imefanya watu maisha watu yaharibike.
Mm.
Mimi namjua Yesu ambaye amesema, Hebron, nikikutuma usifikiri nitafanyaje.
Amen.
Lakini sasa unasikia Yesu, mtumishi anaenda kwenye mahali fulani, mnachangishwa mpaka mashuka, ndio mnamjua huyo.
Hapana.
Sasa unadai baraka huko tu utakao upate. Kama ile tusonge mbele.
Amen.
Nimesafiri nchi mbalimbali, hata juzi nilikuwa nje ya Afrika, Ulaya huko. Hata mimi nimechangishwa.
Hapana.
Ndio Yesu sema namtaka Yesu huyo.
Namtaka Yesu huyo.
Au sio?
Haleluya.
Jamani, unajua hata mimi nasema hivi, Mungu kwa nini sikujua nikiwa na miaka hata 3?
Kweli.
Unanielewa?
Amen.
Utaona Paulo na Sila kabla ya kuingiza gerezani alidundwa kweli.
Kweli.
Sasa na wewe ni kiroho unadundwa. Sawa sawa.
Amen.
Lakini hata ninapodundwa nikimtaja Yesu sidundiki. Na wewe nasema hivi, majaribu yanapokuja, wanapokusumbua, wewe mtaje huyu Yesu wa Nabii Hebron, Yesu wa Paulo wa mbinguni, Yesu wa kweli, haudundiki.
Amen. Haleluya.
Utaona milango hiyo.
Amen.
Walikuwa na mpango mbaya sana juu ya Paulo na Sila, wasitoke kule waangamie, walibaki na aibu.
Ni kweli. Ndio.
Na wale mpango wa mambo yako wewe, wako wengine hata baraka zako wana mpango mbaya, watabaki na aibu. Na nitaenda kuachilia kichapo kwa wale wanaokufunga.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa
Kamate dunia hii.
Amen.
Ni wakati wa nafasi ya Bwana Yesu wa kweli kufanya kazi, kuinua watu.
Amen.
Ukitaka jambo fulani utawale.
Asante Yesu.
Hii ardhi ameumba Mungu, vitu vyote ni vya Mungu.
Ndio. Ndio.
Shetani akaiba. Ukitaka madini kwa mganga, ukitaka maziwa kwa mganga.
Mm. Mhm.
Kuna watu wanatafuta waume kwa waganga. Acheni hizo mambo.
Kweli.
Unatafuta mume kwa shetani. Natafuta mtoto kwa mganga, utazaliwa na majini, na huyo mtoto haendaji mbinguni.
Kweli. Ndio.
Sio uwezo wake. Mambo imeyumba, wewe njoo hapa tutayumbisha.
Amen.
Yatafanyaje? Sikusemi na kutia moyo.
Amen.
Wewe unataka nikwambie amani iende na wewe wakati sijakufundisha kitu? Mimi nakwambia ukweli ili ukusaidie usitikisike.
Amen. Amen. Amen.
Unajua siku zote ukisema kweli unachukiwa.
Kweli.
Sema kweli, Mungu anakulavu.
Amen.
Sipendi mimi kulaviwa na shetani. I am sorry.
Kweli. Eh.
Sitaki mambo ya michango michango elfu hapa. Haya ni mambo ya mapepo na waambia.
Amen.
Hayo ni mambo ya dunia.
Amen.
Ndio dunia imeingia kanisani sasa hivi.
Mhm.
Ukitaka ulevi utabarikiwa pombe hapa, kunywa ni damu ya Yesu.
Kweli.
Sio dunia hiyo.
Dunia.
Imetoka nje imeingia chachi.
Mm.
Yesu alishaiona dunia imeingia kanisani miaka ile nyuma, akaingia kanisani. Fukuza, fukuza, fukuza. Leo yamejazwa hapa kanisani. Si hapa, huko huko.
Amen.
Wala nisisikie hata kwenye matawi ya kanisa langu milele.
Amen. Amen. Amen.
Sitaji. Nina wivu na Mungu.
Amen.
Mambo ya dunia hii, mama nani ametoa vizuri, wanapewa cheti. Ni mambo ya dunia hayo, ndio yako kanisani.
Ndio.
Kitabu cha mama mchungaji. Mambo ya dunia yameletwa kanisani sasa. Sasa dunia ikishaingia kanisani kuna Mungu.
Hapana.
Mnafanya nini hapo?
Napoteza muda.
Redio michango. Kama Mungu ameanza redio, yeye atafungua njia. Mimi nawaambia watu wenyewe watatoa wenyewe, si kuambiwa bahasha wala nini, na Mungu atakwenda kuwabariki.
Amen. Amen.
Support, wewe unaweza kumsupport Yesu wewe? Una nguvu ya kumsupport Yesu wewe?
Hapana. Hapana.
Kama una nguvu jisupport sana, unakata roho uone kama utatoka, utatoka tu, utakufa. Kuna mtu anataka kufa saa ya kufa anahangaika, anatafuta support ya kujisaidia.
Tafuta.
Jisaidie kwanza hiyo, alafu uangalie kama una nguvu wewe.
Hmm.
Sidanganyike, imekuwa ni magrini tu, usanii usanii.
Kweli.
Tapeli tapeli tu, tapeli tapeli.
Kweli.
Sihitaji utapeli.
Amen.
Nataka siku hiyo unakwenda mbinguni, unaenda safi.
Amen.
Na hapa unaishi safi.
Amen.
Na unabarikiwa safi.
Amen.
Unadunda ya.
Safi.
Mtoto wa mfalme, naenda naenda. Tunaitwa watoto wa mfalme kwa nini? Unalindwa kama vile mtoto wa rais.
Amen.
Sasa ni kwenye ulimwengu wa roho, unaondoka unaenda kazini, malaika wanatembea na wewe.
Amen.
Siku moja nilikuwa ninamtukuza Mungu sana, naogopa. Niliona ndege za ajabu. Nikikaa hivi nikataka kukaa chini, maana zamani nilikuwa naogopa ogopa mambo ya Mungu. Naenda mahali huo msafara mpaka kitanda nachoenda kulala tayari wameshafika.
Amen.
Kama ni chakula ni hotelini wanajua mpaka sare na ukulia.
Amen.
Yeye mhudumu ataleta pale, lakini imeshaangaliwa na waheshimiwa hapo.
Amen.
Wewe unataka nini sasa?
Hallelujah.
Sasa mtoto wa mfalme?
Amen.
Hapa ni mtoto wa masikini wewe.
Mfalme.
Sasa ukiwa na mbegu za umasikini watakuloga tu, watakuporomosha tu, watakuweza.
Ni kweli.
Unataka kusema watashindana na mimi, hawataniweza. Wewe una Yesu wa ubatizo wa kikombe ambaye hajulikani. Acha kupoteza muda wako wewe.
Amen.
Una Yesu wa kubariki watoto wakubwa badala ya wadogo, sawa sawa na Yesu aliposema tufuate njia yake.
Mm.
Unatafuta nini?
Mm.
Ananikwaza, sikukwazi, nakwambia ukweli.
Amen.
Message sent and deliver.
And delivered. Amen. And received.
Maana ikisenti imeingia, Ni dawa hiyo imeponya.
Amen.
Ah, hivi kumbe ni kweli eh. I love you.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Matatizo mengi tumeyapata jamani kwa sababu ya uongo wa injili mbovu.
Kweli.
Mungu yeye alipoleta injili yake hakuileta imeharibika, alileta krimu. Lakini sasa katika krimu unaweza ukapata na krimu mbovu iliyochacha.
Amen.
Ukiingiza mdomoni uso umekunjamana kama limao au asidi au maji ya beti. Krimu nzuri ikiingia kwenye ulimi unakula kama ice cream, unatabasamu.
Amen.
Unanielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Sijui nifundishe kwa mfano labda utanielewa. Lakini msiogope.
Amen.
Kuna watu wana magonjwa yatatoka tu.
Amen.
Na wewe anza kuangalia ni wapi unaona kuna minyororo imefunga wewe. Nani anaona kuna minyororo kwake? Sasa minyororo hii nikufundishe ni mambo fulani ambayo unaona magumu. Kuna wengine wana minyororo mpaka ina kutu. Kazi zao wengine zimewekewa minyororo haitokei. Usiogope.
Amen.
Yanakwenda kutokea mabadiliko.
Amen.
Umesikia wewe miwani?
Amen.
Na wafuata. Yesu alikuwa mbinguni. Kina Paulo akamwita pale na Sila. Aliachia moto huko.
Amen.
Na Yesu yuko mbinguni. Utamuita moto utashuka huko.
Hallelujah.
Sasa wengine wana hofu, nitaungua. Haungui. Ni katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kuna nyota za watu yani minyororo. Mikono vidole vimefungwa fungwa. No. Vifunguke.
Amen.
Vifanyaje?
Ifunguke.
Macho imefungwa. Kuna mtu amefungwa. Yaani kitu kibaya ndiye anaona kizuri na kibaya anaona kile kizuri, kibaya anaona kizuri kwake kinamfaa. Hujawahi kuona?
Tumeona.
Yeah.
Amen.
Sasa wewe la kwanza unasema unataka hela kidogo. Wewe hujafungwa akili yako wewe.
Imefungwa.
Tena unasema Mungu nipe kidogo usinipe kingi. Umefungwa wewe.
Kweli.
Mbona kila siku una uhitaji? Au sio jamani?
Amen.
Si kila siku unasema na uhitaji.
Amen.
Wacha. Simama.
Kanisa, naomba tusimame.
Nitasema ndio. Nitasema. Nyosha mikono yako.
Ndio.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nitasema ndio.
Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua.
naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu, naomba uandike.
Bwana Yesu,